Mkoa wa Mjini Magharibi oye! Mapinduzi! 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 Waziri wa elimu anasema ukiona mabati watu wako kazini. Na mimi nakubaliana naye kwa sababu nikipita mule ndani kwenye mabati naona kina mama wanachapa kazi kweli kweli. Waheshimiwa viongozi mliopo kwenye jukwaa kuu na viongozi nyote mliopo hapa, mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu, mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, makamanda wa vyombo vya ulinzi na usalama, na kipekee nitambue uwepo natambua uwepo wa madiwani, lakini nilitaka niseme kipekee natambua uwepo wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu nyote mliohudhuria, ndugu wananchi, wanahabari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Naomba kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kukamilisha ziara ya mkoa wa Mjini Magharibi leo kwa salama na amani, tunasema alhamdulillah. Pili, ni ushukuru uongozi wa mkoa na wilaya zake tatu, kwa kweli kazi nzuri wanafanya. Na tatu ni ushukuru uongozi na wana CCM wote ambao mlikuwa nasi katika ziara hii, bila kusahau wananchi wote ambao tumeambatana nao, waandishi wa habari, wasanii, alimradi nimefarijika sana kuwa na timu ya kutosha katika ziara yangu. Sasa madhumuni ya ziara hii ilikuwa ni mambo mawili makuu. Kwanza ni utaratibu wa kawaida wa kutembelea mikoa na wilaya, lakini kipekee safari hii tulitaka tuone miradi iliyopata fedha za Uviko 19. Kwa hivyo nashukuru kwamba nimepata nafasi ya kutembelea miradi mingi na tumeweza kujionea sisi wenyewe hatua iliyofikiwa. Wakati tunapokea fedha zile za ahueni ya Uviko 19, kama serikali tuliamua kwa makusudi kwamba tuziweke kwenye sekta tano. Hatukutaka kwamba kila mtu apate, kwa sababu tungegusagusa tu kila sehemu. Tukasema tuziweke katika sekta tano, tufanye mambo yatakayoonekana. Sekta zenyewe ilikuwa ni afya, elimu, maji, umeme na uwezeshaji wananchi kiuchumi. Sasa leo kwenye sekta ya afya, nianze na sekta ya afya. Tumetembelea katika hospitali za wilaya zote tatu za mkoa huu. Maendeleo ni mazuri ya ujenzi wa hospitali za wilaya. Lakini tumemalizia katika ujenzi wa hospitali ya mkoa pale Lumumba. Kwa hivyo mimi nimeridhika na hatua za ujenzi na sina shaka kwamba tukikaribia kwenye sherehe za Mapinduzi hospitali zote hizi tutakuwa tumeshazifungua. Lakini maagizo yangu katika sekta hii ya afya kwa viongozi wa Wizara ya Afya mlioko hapa na wengine mtakaohusika, kuna mambo matatu lazima tuyafanye kuanzia sasa. Hospitali si jengo peke yake. Hospitali ni vifaa, hospitali ni huduma. Kwa hivyo ninawataka muhakikishe kwamba vifaa vyote vinavyohitajika katika hospitali zote za wilaya na ya mkoa basi vinapatikana kwa wakati, vifaa vya kisasa viendane na hadhi ya majengo yale. Jambo la pili, mjitahidi tufanye uajiri wa wafanyakazi wa sekta ya afya kwa idadi na kwa kada zinazoendana na mahitaji ya hospitali zile. Vibali vya ajira tumeshatoa, kilichobaki kazi kwenu kuwachagua watu wanaohusika ili waweze kwenda kutoa huduma ambazo tunazitarajia. Hatujengi majengo yale alafu huduma ziwe zile zile. Tunajenga majengo yale ili huduma ziwe bora zaidi. Nataka nisikie tumepunguza vifo vya kina mama na watoto. Jambo la tatu ambalo nalitolea maagizo kwenye Wizara ya Afya ni mandhari, mazingira ya zile hospitali. Tumekwenda kwenye hospitali nyingine bado hazina bajeti ya uzio. Tumekwenda kwenye hospitali nyingine hazina bajeti ya landscaping. Tumekwenda kwenye hospitali nyingine kama hii ya mkoa hapa, mpaka uingie kule ndani hapo unapishana na mandhari ya mbaya mbaya hivi. Sasa agizo langu ni kwamba nendeni mkafanye hesabu ya bajeti inayohitajika kwa ajili ya uzio, kwa ajili ya landscaping na kwa ajili ya mandhari kwa ujumla, ikae sawa sawa. Tunataka hospitali hizi ziendane na wakati. Serikali itatoa fedha hizo, lakini hatuwezi kuwa tunaingia kwenye hospitali nzuri kama zile halafu nje kuna matope. Haitakuwa jambo la maana. Hapa katika eneo la Lumumba, wakati tunaingia, kuna watu pale wanapiga matofali, sijui kuna vibanda vya nini vya kukoshea gari pale. Hebu kazungumzeni nao wale, watafutiwe sehemu mbadala, ile sehemu itengenezwe iwe nzuri. Kama ni fidia walipwe, kama ni sehemu mbadala watafutiwe, lakini ile sehemu lazima itengenezwe. Wakati unaingia kwenye hospitali, basi upite sehemu nzuri, kuwe kuna maegesho ya magari ambayo yatakuwa mazuri, sio namna ile. Ndugu zangu, kwenye sekta ya afya lazima niseme, nikiwa mimi mwenyewe ni mdau wa sekta ya afya, nina dhamira ya kuhakikisha kwamba huduma za afya zinaboreka katika nchi yetu. Jambo la kwanza ni miundombinu, ndio hii tunayoijenga. Jambo la pili ni vifaa, ndivyo hivi sasa hivi tumeshatoa tenda kwa ajili ya kupata vifaa vya kisasa. Jambo la tatu ni wafanyakazi, tumeshatoa vibali vya ajira vya kuajiri wafanyakazi. Jambo la nne ni dawa na vifaa tiba. Dawa na vifaa tiba bado ni changamoto. Nimewataka Wizara ya Afya waboreshe utendaji wa bohari ya dawa hapa Zanzibar. Hakuna sababu kwa nini mpaka leo tuwe bado tenda za dawa ya Mnazi Moja zinatolewa wizarani. Hakuna sababu. Aidha hospitali zenyewe zitoe zile tenda au bohari ya madawa irekebishwe ili iweze kutoa tenda hizo, tupate dawa, tupate vifaa tiba, tupate mambo ambayo yataendana na huduma zinazotakiwa. Haya tumeshayazungumza, wamenielewa. Lakini jambo la mwisho ni mtandao wa kompyuta katika hospitali zetu. Huwezi kufanya haya mambo bila ya mtandao wa kompyuta wa kisasa, yani ICT. Katika huduma za afya ICT ni jambo muhimu sana. Lazima sasa hivi mashine zitakazokuwa kule, MRI, CT scan, digital x-ray, hizi mashine unaweza zikasomwa. Kama sisi hatuna radiologist mzuri hapa au mwenye kuweza kusoma picha za ubongo, ile picha ikipigwa pale inaweza ikaenda ikasomwa Moi, inaweza tukaipeleka nje ya nchi ikasomwa. Kwa hiyo ICT ni muhimu katika hospitali. Tuna ile kitu tunaita telemedicine, ndio ambayo tunataka sasa tuanze nayo hapa Zanzibar. Kwa hivyo Wizara ya Afya, nadhani mmenielewa, tutajipanga, tutahakikisha huduma za afya zinakuwa bora katika muda mfupi kadri itakavyowezekana. Elimu, nimefurahi kuona kwamba sasa tunajenga skuli za kisasa kabisa. Skuli za msingi sasa hivi zimekaa kama zile za zamani tulikuwa tumezoea maghorofa skuli za sekondari. Sasa hivi skuli za msingi zitakuwa maghorofa, na ndani yake, maana si ghorofa tu, ndani yake kuna maabara, ndani yake kuna maktaba, ndani yake kuna computer rooms.
Kwa hiyo mambo ambayo yanafanyika sasa, kwa kipindi kifupi kijacho tutaona matokeo yake, kwa sababu msingi ukiujenga vizuri, kule mbele ya safari watafanya vizuri tu. Na nafurahi kusema kwamba ujenzi wa miundombinu umekwenda vizuri. Nichukue fursa hii niwapongeze kwa mkoa wa Mjini Magharibi, kikosi cha JKU kimefanya kazi nzuri. Madarasa yale, zabuni zilizotolewa bei ilikuwa juu mno. Tukasema hapana, tuwape vikosi, na kwa Mjini Magharibi wakachaguliwa wapewe JKU. Nilikuwa na hofu hofu kidogo, lakini nataka niseme baada ya ziara hii nimethibitisha kwamba kazi iliyofanywa na JKU kwa madarasa yale ni nzuri kwa gharama nafuu. Hongereni sana JKU kwa kazi nzuri mlioifanya. Sasa yale kama nilivyosema upande wa afya na kwa upande wa elimu vile vile, elimu si madarasa peke yake. Kwanza tuwe tuna madarasa mazuri kama yale, maana madarasa yale hayajawahi kutokea. Ndani kuna feni, chini kuna tarazo, sio yale ya zamani ambayo unaingia unakuta kuna mashimo mule katika sakafu. Sasa hivi madarasa ya kisasa, vijana watakaa kwenye madawati ya kisasa kama tuliyoyaona, watapepewa na mafeni, walimu watakuwa na watoto wachache, badala ya watoto 200 kwenye darasa moja kutakuwa kuna watoto 50 au pungufu, wapate elimu iliyokuwa bora. Kwa hivyo tunachosema kwa Wizara ya Elimu, nao wajipange kwa vifaa, wajipange kuajiri walimu. Tumeshatoa kibali kwa ajili ya ajira za walimu. Tusikosee, tuajiri walimu wanaotakiwa ili tuweze kutoa huduma, tuweze kutoa elimu bora kwa watoto wetu. Kwa hivyo na Wizara ya Elimu kama ilivyo Wizara ya Afya, maagizo yangu ni mazingira ya zile skuli. Ndugu zangu, huwezi kuwa na skuli nzuri kama ile ya gharama kubwa, ya ghorofa, halafu ikawa tena hakuna landscaping. Mara zote tuhakikishe uzio, landscaping ni sehemu ya ujenzi wa skuli hizi. Kwa hiyo kama bajeti ilishafanywa vizuri, kama bado basi ifanywe, tuhakikishe kwamba tukikabidhiwa zile skuli tunakabidhiwa skuli iliyotimia. Lakini katika elimu vile vile kuna michezo. Michezo ni sehemu ya elimu. Sasa kuna maeneo ambayo tuliyachukua kwa ajili ya kujenga skuli au hospitali. Yale maeneo ya michezo lazima tuyarejeshe sehemu nyingine. Tumepita tumeona yako maeneo ya kuchukua kuweka viwanja vya kisasa vya michezo. Jana tulikwenda kule kwenye mwekezaji mmoja wa michezo kule, kajenga viwanja 4 vya kisasa. Lile eneo kanunua, uzio kapiga pote pale, panaweka sijui ngapi zile, kapiga uzio wa tofali, na bado katumia bilioni 1 na milioni 300 tu kaniambia. Serikali ina uwezo huo, lazima tujenge viwanja vya kisasa, kwa sababu huwezi kuwa na elimu halafu watoto wasicheze. Wale lazima wacheze. Michezo ni sehemu ya elimu. Lazima majirani na skuli zile tutafute viwanja, tuvijenge viwanja vya kisasa vinavyofanana na kile kiwanja nilopiga penalty kile. Sio viwanja hivi vya ikinyesha mvua hakuna michezo tena, mnasubiri mpaka mvua ishe. Hatutaki viwanja vya matope wala vya mchanga. Tunataka viwanja vya nyasi bandia sasa hivi vina taa ndani yake. Muulizeni mwenyekiti wa mkoa wa Magharibi. Kwa hivyo ndugu zangu, Wizara ya Elimu tujipange. Tujipange kutoa huduma bora za elimu, kwa sababu sasa hivi miundombinu tunayo. Tunahitaji vitabu, tunahitaji reagents kwa ajili ya maabara zetu ili tuweze kutoa elimu iliyokuwa bora. Kwa upande wa maji, lazima niseme kwamba bado sijaridhika kabisa na huduma za maji. Hapa mjini hapa, ndo tunasema mjini hapa, basi pia hakuna maji. Nimeshawaambia ZAWA, nimeshawaambia wizara. Lazima tuondokane na tatizo la maji. Bahati nzuri huu mradi wa Exim Bank ya India utakava maeneo mengi sana. Lakini nataka tuhakikishe kwamba yale maeneo ambayo hayako katika mradi ule pia yanapata maji. Hapa mjini hapa kuna tangi ile hapa La Kilimani hapa, lakini kuna tangi jingine liko Saateni pale, lakini bado kuna maeneo hayo hayo yako chini ya matangi haya hayana maji. Lazima tujipange upya. Kwa hivyo niwatake watu wa Wizara ya Maji, wakati tunakamilisha mradi wa Uviko ule, sorry, mradi wa Exim Bank ya India, tunajipanga kuhakikisha mkoa wote huu unapata maji. Mimi nashangaa kuna wakati nasikia watu wanasema tuko Michenzani, majumba yale makubwa wanapata maji kwa wiki mara mbili. Haiwezekani, haiwezekani. Kwa hivyo nawaambia watendaji wa Wizara ya Maji na ZAWA, tujipange, maji yapatikane ya kutosha. Uwezo huo tunao. Kwa hivyo wakati tunakamilisha mradi wa Exim Bank of India ambao ni mradi mkubwa sana na nimeridhika sana kwa sababu utasambaza maji sehemu kubwa sana, lakini huku mjini ambako kule ule mradi haufiki, huku tayari kuna miundombinu, hakuna sababu kwa nini tusipate maji. Eneo la nne ilikuwa ni umeme. Umeme hatukulitembelea safari hii kwa sababu bado hawajafikia kiwango cha kutekeleza. Wao vitu vyote, fedha zote tulizowapa, wameagiza vifaa, wameagiza nguzo zile, wameagiza mita, wameagiza nyaya na kadhalika. Wanasubiri zifike waanze kuwawekea watu ili kuondokana na ile tabu ya watu kwenda kujiandikisha kutaka umeme, lakini unasubiri miezi 6 hujapata. Unataka mita unalipa, lakini hupati wakati ushailipia hiyo mita. Hakuna sababu ya hayo. Kwa hivyo nawataka watu wa umeme wahakikishe kwamba wanafanya haraka kukamilisha kile ambacho tumekubaliana. Na eneo la tano la mwisho ni uwezeshaji. Na uwezeshaji tumefanya mambo makuu mawili. Moja ni kuboresha mazingira ya kufanyia biashara na pili kuwapatia mitaji. Kwenye kuboresha mazingira ya kufanyia biashara tumetembelea baadhi ya maeneo, lakini niseme tu yale maeneo ya kuwafanya wafanyabiashara wafanye katika mazingira mazuri bado hayakidhi haja, ni sehemu ndogo ndogo sana. Nataka manispaa mhakikishe kwamba sasa mnakuwa wabunifu. Kama sehemu za kufanya biashara watu wanazitaka na watalipa, kwa nini msiwe na uwezo wa kukopa mkajenga majengo haya ili wafanyabiashara wetu hususan wajasiriamali wadogo wadogo wakapata sehemu nzuri za kufanyia biashara zao. Kwa hivyo tumefika hapa kwa Mchina Mombasa hapa, nimeona jengo lile. Jengo ni zuri lakini dogo, linatakiwa ghorofa 4 pale. Ihakikishwe tunapata fedha za kufikisha ghorofa 4, wafanyabiashara wapate sehemu nzuri. Tumekwenda leo kule kwengine kule wapi, Chumbuni, Karakana, bado padogo pale, panahitaji sehemu kubwa zaidi. Kwa hiyo nataka manispaa muwe wabunifu, na sisi kama serikali kuu tuko tayari kukuwekeeni hata dhamana katika mabenki, muweze kupata mikopo, mjenge maeneo ya wafanyabiashara. Uchumi wa bluu tumeweza kuwawezesha wavuvi, wakulima wa mwani na kadhalika. Lakini uchumi wa bluu una mambo matano niliwahi kuzungumza nao. Hebu tuwekeni nguvu kidogo katika mambo haya. La kwanza tulisema kuwapatia wajasiriamali wadogo zana, ikiwemo haya maboti tunayoyatoa. Tumefikia hatua nzuri katika zana. La pili tumesema lazima tuwapatie masoko ya kuuza samaki wao. Moja liko Malindi hapa, nataka kuyaona na mengine maeneo mbalimbali. La tatu tumesema lazima tupate cold storage, vyumba vya baridi. Mvuvi akiwa na samaki wake hakuweza kuwauza leo, aweze kuuza kesho na kesho kutwa, asilazimike kuwatupa kwa bei ndogo kwa sababu ya vyumba vya baridi na kutokuwepo kwa barafu. Hivyo vitu lazima viwepo kama tunataka kweli uchumi wa bluu. Lakini kuna mawili makubwa ya mwisho. Moja ni bandari ya uvuvi. Lazima tuwe tuna bandari za uvuvi na lazima tuwe na viwanda vya kuchakata samaki. Hapo ndio tutafikia lile lengo tunalozungumza la uchumi wa bluu. Tumezungumza, tafuteni wawekezaji, tafuteni mikopo, fanyeni njia yoyote, kuweni wabunifu, lakini haya mambo lazima tuyapate. Tukifika mwaka 2025 tuweze kusema tumetekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya kusema kwamba tutawawezesha wajasiriamali hususan upande wa uchumi wa bluu. Na mimi naamini uchumi wa bluu ndio nguvu zetu zote lazima ziwekwe, kwa sababu wananchi wa nchi hii walio wengi ni wavuvi. Tunapozungumzia ajira 300,000, ajira 300,000 utaweza kuzipata zaidi ya nusu kwenye uchumi wa bluu peke yake.
Sikwambii hawa wengine wanaofanya biashara nyingine. Kwa hivyo uwezo wa kuzifikia ajira 300,000 tunao, tuongeze jitihada, tuhakikishe kwamba uchumi wa bluu tunaozungumzia unakwenda kama vile tunavyotarajia. Na tumeanza vizuri kwa kuwawezesha wavuvi hawa wadogo wadogo. Leo tumewakabidhi maboti yao, wakulima wa mwani, tuendelee na zile hatua nyingine. Upande wa masoko, masoko ni sehemu ya kuwawezesha wajasiriamali. Kwa bahati mbaya sana, masoko matatu tuliokuwa tumekubaliana na sekta binafsi kwamba wayajenge, Mwanakwerekwe, Jumbi na Chuini, sekta binafsi imeshindwa kuifanya ile kazi kwa wakati. Tumefanya maamuzi serikalini tuwanyang'anye na serikali itayajenga masoko yale. Masoko yale nimeshatoa maagizo, fedha zipo, wapewe vikosi wayajenge kwa haraka, yajengwe kwa spidi sio ya kawaida, usiku na mchana, sio mchana peke yake, usiku na mchana. Kwa nini? Kwa sababu tumewatoa wajasiriamali, tumewatoa wafanya biashara katika soko la Kwerekwe, tukaambia wakae pembeni, tutawajengea soko haraka. Sasa watakaa pembeni mpaka lini? Ndio maana nasema usiku na mchana tunataka masoko haya yajengwe. La mwisho kwenye uwezeshaji ni mikopo kwa wajasiriamali. Tumeendelea kutoa mikopo, tunawapa mikopo ya zana, lakini na mikopo ya fedha vile vile. Kwa hiyo kuna waliopata bodaboda, waliopata maboti, kuna waliopata ile vitendea kazi katika ukulima wa mwani na ufugaji na kadhalika. Lakini kuna makundi yamepata pesa kubwa kidogo, kama jana tumetoa milioni 200 kwa kikundi kimoja cha waseremala, na vile vile tumetoa gari nzima kwa ndugu zetu wanaofanya usafi wa miji. Maana kwa hivyo tunaendelea na kutoa mikopo. Naomba wajasiriamali mchangamkie, hiyo ndiye njia ya kujiajiri wao wenyewe. Sasa ukiacha nje ya maeneo haya ambayo ya COVID ya uviko 19, tulifanya pia ziara ya maeneo mengine ambayo hayahusiani na ahueni ya fedha hizo. Moja ilikuwa ni barabara. Barabara tulioenda kuikagua ni barabara ambayo tumeingia mkataba na sekta binafsi watujengee barabara za vijijini kilomita 275. Wameanza katika barabara ya kutoka Mwera mpaka Fuoni. Kwa hivyo tumeenda kuikagua na nimeona kwamba hatua inayoendelea ni nzuri, vifaa vyao vimeshafika, wanaenda kwa kasi, na tumekubaliana kwamba wajenge kilomita 10 za lami kila mwezi. Kwa hiyo kilomita 275 hizi ndani ya miaka miwili hivi na kidogo watakuwa wamekamilisha. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tutakuwa tuna barabara za vijijini za lami. Eneo jingine ambalo tumelitembelea ni sekta binafsi. Sekta binafsi, nawashukuru watu wa ZIPA, wanafanya kazi nzuri sasa hivi. Kuna skuli ya binafsi tumeiona, kuna nyumba za makazi tumeziona kule Bweleo, na kuna Darajani Bazaar tumeiona leo. Lengo na madhumuni ni kuwahamasisha sekta binafsi kusaidiana na serikali. Lazima, serikali haiwezi kufanya kila kitu, lazima tuwahamasishe sekta binafsi kusaidiana na serikali katika mambo yote ambayo wataweza kusaidiana na serikali. Kwa hivyo nimefurahi kuona kwamba leo tumefikia sehemu na sekta binafsi inatuunga mkono. Wako tayari kwa ujenzi wa maduka, wako tayari kwa ujenzi wa makazi ya wananchi, wako tayari kwa ujenzi wa barabara, na hivi karibuni kutakuwa kuna habari mpya kuhusu barabara za mjini. Hiyo tutaitoa wakati mwafaka ukifika. Sasa baada ya mafanikio hayo, zipo changamoto ambazo tumezikuta. Changamoto ya kwanza ni skuli ya pale panaitwa nini? Monduli. Monduli eh? Yule bwana aliyepewa kazi ile hana uwezo. Kapewa mkataba wa kujenga ghorofa 4 ground plus 3 kwa miezi 6. Tunafika miezi 6 ishakamilika, tunafika jana sie ndio kwanza yuko ghorofa ya kwanza, yani ile ya chini ground.
Huyu bwana hakuna mazungumzo tena, uwezo hana. Lakini nilitoa maelekezo pale pale kwamba ule mkataba uvunjwe, tuwapate vikosi tena, nasema vikosi wakafanya ile kazi. Na vikosi tunasema utaratibu ni ule ule, usiku na mchana. Maana hii sasa ishakuwa operation, sio tena usiku na mchana. Tukamilishe lile jengo, tunapoanza masomo Januari watoto waingie pale. Lakini ni muhimu tuulizane, huyu bwana ilifikaje mpaka hali ikawa vile? Kwa hiyo mimi niwatake ZAECA, nendeni mkachunguze huyu bwana ilikuwaje akapata hii kazi. Maana kuna mambo mawili tu katika hili. Aidha alileta zabuni ya bei ndogo, sisi bila kujua tukampa kazi wakati uwezo hana. Hiyo ni sababu moja. Au kinyume chake, kajulikana hana uwezo lakini katoa rushwa huyu apewe kazi. Mkafanye uchunguzi tujue ni lipi katika hayo mawili, ili hatua stahiki zichukuliwe. Kuhusu masoko ambayo hayajajengwa na hawa wawekezaji binafsi, nataka niwaambie manispaa, hili liwe fundisho kwetu sote. Hamwezi mkaingia mkataba na mtu bila kumpima uwezo wake. Mtu anapokuja kutaka kufanya kitu, basi kwanza tuonyeshe fedha alizokuwa nazo. Hawa mabwana tumewapa kazi ya kufanya masoko bila ya kujua benki kuna pesa ngapi. Matokeo yake ikawa hadithi tu, zitakuja kesho, zitakuja kesho kutwa, hakuna pesa. Wako walioanza, lakini spidi ile hatumalizi leo wala kesho. Kwa hiyo ndio maana tumeamua wote tunaachana nao, tutafanya wenyewe. Kwa hivyo ndugu zangu, nataka niseme kwamba changamoto hizi mbili, moja ya skuli ya Monduli na ya pili ya masoko, iwe fundisho kwetu sote kutoka sasa kwenda mbele. Maana hapa sio mwisho wa manispaa kuzungumza na sekta binafsi. Tatizo sio sekta binafsi, tatizo ni sekta binafsi ambayo haina uwezo kuwapa kazi. Kwa hivyo hakikisheni kuanzia sasa sekta binafsi tuendelee kuzungumza nazo, lakini lazima kwanza watuonyeshe uwezo kabla ya kuwapa kazi. Na la mwisho ambalo naliona ni changamoto bado kwenye manispaa zetu ni fedha za maendeleo ni kidogo mno. Taarifa yenu ya mkoa nimeisikiliza. Mwaka ule niliofanya ziara mara ya mwisho niliwaambia manispaa kwamba hamwezi kuweka bajeti ya maendeleo yenu nyinyi ikawa 6%, 5%, maana yake pesa zote mnazitumia katika OC. Haiwezekani. Lazima tufike sehemu fedha za kutosha ziwekwe kwenye maendeleo. Sasa aidha mna kasoro katika ukusanyaji au mna kasoro katika matumizi au kote. Kwa hivyo vyovyote itakavyokuwa, lazima hali hiyo irekebishwe. Lazima hali hiyo irekebishwe. Nimeona sijui ni manispaa gani ile moja katika manispaa za hapa wanatoa pesa za maendeleo 6% ya makusanyo yao. Haiwezekani tukaendelea namna hiyo. Kwa hivyo kuna kazi nyingi zinazotakiwa kufanywa na manispaa. Hivi karibuni tutakuwa na huu mradi mkubwa wa barabara za mijini hapa. Tunataka usafi wa mjini hapa. Huwezi kuwa mjini kuna mavumbi, kuna udongo, utafikiri uko shamba. Tofauti ya mjini na shamba lazima ionekane. Huwezi ukawa mjini kila pahali watu wanafanya biashara, hakuna sehemu maalum za kufanya biashara. Usafi hauwezi kupatikana. Lakini kinachonipa tabu kuliko yote ni pale ambapo watu uchafu tumeuzoea, hatuoni hata tabu. Sasa najua wameanza kujitahidi, barabara kubwa hizi kidogo afadhali afadhali kidogo, lakini ingia ndani huko. Ukiingia ndani huko bado kuna uchafu. Ndio maana pale nikasema Hebu tutafute njia ya kuupa uchafu huu thamani. Uchafu, taka yani, zibadilishwe ziwe umeme. Hapo tutapata njia nzuri ya kutumia zile taka, hazitokaa, zitapelekwa kwenye kazi hiyo ya kuzalisha umeme. Tunazungumza sasa hivi na kampuni ya kuweza kuzalisha umeme kutoka kwenye taka ili ziweze kutumika vizuri, tuondokane na taka huko ndani ya miji yetu. Lakini waliokuwa hawajaja Zanzibar siku nyingi wakija sasa hivi wanakuambia afadhali kidogo, tunaona barabara za mjini si mbaya. Lakini sio tunachotaka, hatutaki afadhali, tunataka barabara zote ziwe safi kabisa, na si barabara tu, mji mzima. Ndugu zangu, baada ya kueleza hayo, sasa nichukue fursa hii kuupongeza kwa dhati mkoa wa Mjini Magharibi. Kazi zenu ni nzuri kwa kweli. Mkuu wa mkoa unajitahidi, hongera sana. Wakuu wa wilaya wote watatu, nyinyi nimekukubalini. Kwa kweli mko vizuri, mko vizuri. Kila unapokwenda unasikia watu wanasema Hamida tulikuwa naye mpaka saa 7 usiku hapa. Hiyo ndio kazi tunayoitaka. Susan amesifiwa sana kila unapopita. Msaraka amesifiwa sana kila unapopita. Tukiwa na watendaji namna hii mambo yatabadilika. Na kwenye sifa lazima tusifu, maana isije ikawa hapa ninawatafuta watu niwapige vigongo tu. Wanaofanya vizuri tuwasifu. Timu hii ya mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya hawa wanafanya vizuri. Kwa hivyo ninakupongezeni sana kwa kazi nzuri, endeleeni na mwendo huo huo. Baada ya kusema hayo, nimalizie kwa shukurani kwa zawadi. Huko nikotoka tayari nishapewa zawadi huko. Nasikia na hapa ziko nyingine. Basi nikushukuruni sana, asanteni sana, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitotumia nafasi hii kwa dhati ya moyo wangu kukishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli mnatusimamia serikali, mmekuwa na mimi katika ziara zote hizi na kwa kweli mmeshajiisha watu vizuri. Kwa hivyo nichukue fursa hii kukushukuruni sana. Ninaye waziri wangu mmoja mchapakazi sana, Mheshimiwa Mazrui. Mawaziri wote wachapakazi, lakini Mheshimiwa Mazrui anafanana na sisi na chama chetu hivi. Nilikuwa nachelea kuyasema haya nisije nikamponza, lakini natumai sitomponza. Lakini ukweli unabaki pale pale. Ndani ya serikali hii ya Umoja wa Kitaifa tuna mawaziri wawili tu ambao sio wa CCM, Mheshimiwa Mazrui na waziri wa biashara pale. Nataka nikwambieni wote wako vizuri sana. Kwa hivyo huwezi kujua. Naona maana jana Lela Ngozi kapewa nafasi anaanza kuzungumzia Yanga. Kwa hivyo na si wengine tuna mapenzi na CCM, lazima tuizungumzie kidogo. Baada ya kusema hayo, nikushukuruni sana, Na kwa kweli nimeridhika na ziara hii, tumeifanya vizuri, changamoto ni chache, mafanikio ni makubwa. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuendelea na spidi hii, na tukiendelea na spidi hii mpaka kufika 2025, hii nchi itakuwa imebadilika kabisa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.